Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Msaenda. Mimi naitwa Silvia Mtenga. Mtazamaji wa TBC1 kipindi cha Msaenda, leo tuko jijini Mwanza na tuna mambo mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Nakusihi uungane nami ili ujue leo kwenye kipindi cha Msaenda katika jiji hili la miamba tumekuandalia kitu gani.
Kwa jina naitwa Hosiana Kusiga, ni mkuu wa idara ya mipango miji halmashauri ya jiji la Mwanza. Nikirudi kwenye swala zima la upangaji wa mji, ni kweli Mwanza iko tofauti sana na miji mingine kwa sababu Mwanza ni jiji la miamba kama wazungu wanavyoita Rock City. Na miamba hiyo imekaa kama milima ambayo inatakiwa iwe na ubunifu wa hali ya juu katika kufanya ujenzi. Katika master plan yetu ambayo tumeiandaa ya mwaka 2015 mpaka 35, tumejaribu kuangalia hii milima au hii miamba ni jinsi gani tunaweza tukaijenga, lakini bado ikawa imetunza mazingira yetu vizuri na kukawa na muonekano mzuri wa jiji letu la Mwanza. Mfano mzuri wa maeneo ambayo yamejengwa vizuri hivyo ni Capri Point. Kama ukienda Capri Point, wamejaribu kuangalia mazingira na nature ya ile miamba ilivyokaa na wakadesign majengo kulingana na ile nature. Unakuta kama jiwe limesimama, jiwe limesimama kama lilivyo na nyumba bado imejengwa. Kwa hiyo hakuna destruction wala kufumua fumua yale mawe ambayo yako katika ile milima. Matokeo yake ukifika kunakuwa kama eneo la kitalii. Yaani kama mtu ukija Mwanza ukitaka kutembea maeneo ukajifunza designs nzuri za nyumba na jinsi ambavyo unaweza ukaenda na muonekano ule wa miamba ilivyokaa, basi nenda Capri Point, utakuta kuna hali nzuri sana. Saa nyingine unaweza ukakuta sebuleni kwa mtu kuna jiwe, lakini linakuwa ni sehemu ya pambo ndani ya ile sitting room. Jiwe lile limeachwa kama lilivyo na sitting room iko pale. Lakini wakati mwingine jiwe limekuwa ndio linaloibeba nyumba chini, inakuwa kama ndio nguzo zimesimama zinaibeba ile nyumba. Kwa hiyo katika milima mingine au miamba mingine iliyoko katika jiji la Mwanza, master plan imepanga vitu kama hivyo. Lakini kama tunavyojua ujenzi ule sio rahisi, sio wa fedha kidogo. Unahitaji mtu mwenye kipato kizuri. Kwa hiyo tulichopanga ni kwamba tukipata wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwa jinsi hiyo, then wao watakuwa ni wa kucompensate wale ambao wamejenga nyumba ndogo ndogo zile kama squatter, waweze ikibidi, kuna njia mbili zinazoweza kufanyika. Moja, either kuwalipa fidia waweze kwenda kujenga maeneo mengine ya tambarare, lakini ya pili, kwa sababu watu wanataka kuishi mjini, kuenjoy kuwa karibu na mji, then wanajenga, wana raise kama magorofa ambayo wanaweza wakamilikishwa kama apartment. Then ukijenga magorofa unaondoa vile vijumba vidogo vidogo kwenye ile milima na kufanya majengo machache makubwa ambayo bado yanaacha ile mazingira yanaendelea kulindwa vizuri na scenario nzima ya mji inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo ndio plan tulizonazo ambazo tunaamini kwamba kama miaka inavyokwenda zinaweza zikawa zikatokea hizo ndoto zikatokea. Lakini maeneo ya Capri Point na part of Isamilo wanafanya sana hiyo, na kwa kweli ukifika unaweza ukafurahia hiyo hali. Kusema kweli, usalama na ubora wa yale majengo ni wa hali ya juu sana. Kama nilivyosema, msingi wa zile nyumba ni mawe. Kwa wale Wakristo wanasema ukijenga nyumba ambayo msingi wake ni jiwe, kwenye Biblia inasema inakuwa ni nyumba imara sana.
Lakini unapojenga kwenye msingi ambao ni mchanga, inakuwa ni nyumba ambayo ina. Kwa hiyo kule Capri Point na Isamilo nyumba zile ni imara na ni salama kuliko unavyoweza kufikiri. Lakini unapokaa pale unajihisi uko sehemu ya tofauti sana, maana unaona mji mzima, unaona Lake Victoria yote ilivyo. Kwa hiyo ni mahali ambapo kwanza kuishi kwa binadamu anafurahia kwa sababu anaona mandhari nzima, lakini inatunza mazingira, lakini ni bora, ni salama sana.
Ni kitu gani ambacho kinatambulisha mji ambao umepangwa vizuri? Yaani kwamba ukiingia hapo ukiona hiki na hiki unaweza kusema kwamba huu mji umepangiliwa vizuri.
Kitu kinachotambulisha mji uliopangwa vizuri kwanza ni ule mpangilio wa kuhakikisha kwamba kuna viwanja, kuna barabara, kuna maeneo ya kupumzika, kuna maeneo yote yanayostahili ya umma like shule, masoko na maeneo ya kuabudia.
Sasa ni mambo gani hasa ambayo yanashika chati kwenye swala zima la kupangilia miji?
Yaani katika dunia nzima, au niseme kwa swala zima la mipango miji ambalo halijaanza leo, limekuwepo tu siku zote. Kinachoshika chati katika kupanga miji cha kwanza kabisa ni kuzingatia mazingira. Hali ya mazingira yani kwanza iheshimiwe, kwamba tunataka mazingira mazuri na kutokuyaharibu. Wakati tunapopanga miji, swala zima la kujali mazingira, kuyaacha katika ile nature yake ikiwezekana ifanyike. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza tunachoangalia. Lakini cha pili, kuhakikisha kwamba tuna maeneo ya kupumulia. Yaani ninaposema maeneo ya kupumulia, like tukisema park, unaacha maeneo makubwa ambayo watu wanaweza kupumzika, hasa katika miji mikubwa kama hii, watu ni wengi, wanahitaji sehemu ambazo wanaweza kakaa wakapumzika weekends au jioni au hata ni mchana, amechoka mahali anaweza kaenda kakaa chini ya sehemu ya kupumzika, kuna miti nini, akapumzika akasoma kitabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni basics tunaangalia wakati tunapopanga miji.
Kuna urahisi gani na kuna ugumu gani kwenye kufanya hii kazi kwa sasa, lakini hata vizazi ambao vinakuja baadaye?
Ukweli kupanga mji sio rahisi, hasa kwa nyakati hizi. Kwanza tunasema ardhi ni mali ya serikali, sawa, lakini ardhi imekaliwa na watu ambao mwisho wa siku ili uweze kupanga ule mji ni lazima either kama umuondoe, umlipe fidia, halafu ndio upange pale mahali jinsi ambavyo unafikiria pakipangwa patakaa vizuri. Mfano nimesema lazima uwe na sehemu za kupumzika. Sasa hapa pana ni eneo la watu, unamwambia sasa inabidi hapa tupapange ni sehemu ya kupumzika. Tayari hiyo ni mtihani mkubwa sana, kuvutana, kwa nini kwangu, kwa nini kwangu. Lakini vitu kama makaburi, kama ambavyo ni lazima kuzaliwa, basi ni lazima pia kufa, tunajua. Na kwa hiyo lazima tuandae sehemu za watu kuishi wanaozaliwa, alafu tuandae sehemu za watu kuzikwa wanapokufa. Sasa ukienda unasema ili eneo lako sasa tumeamua linakuwa ni makaburi, hizo huo ugomvi wake huwa haga hauishi. Kwa hiyo kwa ujumla, mahitaji ya wananchi yamekuwa ni mengi kuliko spidi yetu sisi ya kuplan. Kwa hiyo unakuta sisi tunapokimbia kwenda kuplan, wao wameshawahi, wameshaishi. Sasa unataka kuja kuweka vitu pale. Hii ya kuishi inaweza ikawa sio tatizo sana, tukawapimia kama walivyo, ndio tunaita urasimishaji. Lakini ndani yake kuna watu wengi, unahitaji upate soko, upate makaburi, upate shule, upate hospitali au dispensary. Maeneo yale yameshajaa, unafanyaje? Lazima mfike mahali mseme, jamani, pamoja na kwamba mmejaa, inabidi tutenge hapa, pamoja na kwamba mnaishi nyinyi muondoke ili pawe shule. Sasa hapo ni changamoto kubwa sana, inakuwa ni mivutano. Kila kiongozi atakaye kuja ataenda tutashtakiwa tu. Lakini sasa bahati mbaya sisi kama wataalamu hatubebi ardhi yetu kwamba sasa leo kwa sababu tunataka shule tuibebe hii ardhi tukaiweke pale. Ni hiyo hiyo na ni kwa matumizi yao wenyewe. Lakini ukweli hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunaipata hasa kwenye miji mikubwa. Yeah.
Sawa. Swala la kupendezesha, yani kuongeza uzuri wa ule mji ambao mnaupangilia na majengo ambayo yako pale, lina nafasi gani?
Katika sheria ya mipango miji, yani tuna sheria nzuri sana ambazo zinafanya mji upendeze, kwa sababu hata unapopewa kiwanja kuna sheria za kiasi gani Ukubwa gani wa kiwanja kile ujenge na sehemu nyingine uiache kwa ajili ya gardening na kupanda miti. Lakini kwenye barabara kuna achwaga reserve kwa ajili ya kupanda miti. Kwa hiyo tunapo plan yote hayo tunayazingatia, na hata ukiangalia kwenye ramani zetu nyingi unakuta hata hiyo miti imeonyeshwa kwamba huku unatakiwa kupandwa miti kwa hivi. Lakini shida inatokea tu kwenye utekelezaji, kwa sababu ni individuals wanatekeleza, unakuta wengine hawafanyi. Lakini kila mmoja angefanya wajibu wake, unakuta mji unakuwa mzuri sana. Ila katika yale maeneo ambayo ni parks na open spaces zilizoko mjini, mara nyingi inakuwa ni wajibu wa halmashauri kusimamia hizo, kuhakikisha zina maua, zina ukoka mzuri na miti kwa ajili ya kufaa kupumzika. Na kwa kweli tumekuwa tukifanya hivyo, ndio maana ukipita mjini unaweza ukaona maeneo ambayo tumefanya hivyo. Mtu binafsi anafaidika kwa swala zima la kupangiliwa kwa mji pale ambapo anapata kiwanja ambacho kina barabara ya kuweza kufikika mpaka kwake. Ndani ya hiyo barabara tunapitisha umeme, maji, huduma za simu na kadhalika ambazo zinamfikia mpaka nyumbani kwake. Lakini kukitokea hata ajali ya moto na nini, bado gari zinafika nyumbani kwake kwa ajili ya kutatua tatizo. Lakini pia anaenjoy mandhari nzima ya ule mji ulivyopangwa. Kwa hiyo kama tumeupanga mji vizuri, tumeweka maeneo ya kupumzika, tumeweka makaburi kama nilivyosema, kifiwa ataenda kuzika, yeye ndio ataenda kupumzika kwenye ile eneo la kupumzika, yeye ndio ataenda hospitali ambayo tumeprovide eneo la kuijenga, shule watoto wake wataenda. Kwa hiyo obvious anafaidi kabisa. Yaani niseme negatives hakuna, lakini zote ni positive. Wito wangu kwa wananchi ni kuona na kuithamini taaluma hii ya mipango miji kwa ujumla wake, kwamba inafanya mambo mazuri ambayo ni kwa ajili yao na wala sio kwa ajili ya sisi wataalamu. Sisi na sisi tunafaidika huko kama individuals kwenye mtaa, lakini yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba kila mtu anaishi kwa usalama, anaishi mahali pazuri, anaishi kwenye mandhari nzuri na anapata huduma zote za kijamii ambazo zinapaswa kupatikana. Hivyo basi ni vyema tunapotaka kufanya ujenzi wa aina yoyote mahali popote, tukafanya mawasiliano na ofisi za mipango miji ili kuhakikisha kwamba hicho tunachotaka kukifanya katika hilo eneo, je, mipango miji ndicho walichokipanga hapo, ili isije kuwa usumbufu baadaye. Ni vizuri ukaenda kuuliza, jamani, mimi nataka kujenga mahali fulani, hata kama hapajapimwa, nyinyi mipango miji pale mmepanga nini? Then sisi tutakwambia pale tumepanga hiki na hiki na hiki, au pale ni kwa ajili ya makazi, kwa hiyo ngoja tukakuonyeshe jinsi ya kujiorient, au kama tuna nafasi nzuri tunasema basi ngoja tukapime kabisa ili wewe uweze kukaa kwa amani. Kwa hiyo ni vizuri sana kufanya mawasiliano na ofisi kuliko kujenga hovyo hovyo tu, alafu baadaye unakuja kuambia hapana, hapa tokeni, kuna hiki na hiki na hiki.
Mpaka hapo mtazamaji wa TBC1, kipindi cha Msaenda leo ndani ya jiji la Mwanza, jiji la miamba, hatuna la ziada. Natumaini umekwenda kujifunza mengi kutokana na kipindi hiki cha leo. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Silvia Mtenga na nakusihi uendelee kutazama TBC1, ukweli na uhakika.